Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Niwashukuru sana kwa kunialika kujumuika nanyi katika hafla ya uzinduzi wa bodi ya saba ya bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria, uzinduzi wa jengo pamoja na nembo. Natambua uongozi wa bodi ya sita wa kimkakati ulikuwa unatekelezwa kwa vitendo na management ya bodi chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa bodi kati ya kufikia mafanikio yaliyotajwa na mwenyekiti wa bodi ya sita. Mmezungumza hapa kwamba mlivyoingia kwamba mlikuwa mkikusanya milioni 600, katika kipindi chenu mmeweza kukusanya mapato na kuongeza mapato katika bonde letu hili bilioni 3.7. Piga makofi mengi sana kwa bodi yetu. Lipo la kujifunza. Kuwa mjumbe wa bodi tu haitoshi. Bodi hii ya saba inayoingia, mna kazi kubwa ya kufanya. Wenzenu wamefanya kazi kubwa nzuri yenye kuonekana, nanyi mna kazi kubwa ya kufanya ya kuvunja rekodi ambayo imefanywa na bodi ya sita. Nataka niwaombe sana, ukiaminiwa aminika. Situangushe ndugu zangu katika swala zima la kusimamia ziwa letu hili, kwa maana ya bodi ya maji ya Ziwa Victoria. Hivyo basi naielekeza bodi ya saba kufanya yafuatayo. Moja, kuhakikisha watumiaji wanalipa ada za matumizi ya maji kwa wakati. Mbili, kutoa vibali vya matumizi ya maji kwa wakati. Tatu, kusimamia ukamilishaji wa mchakato wa kuandaa mpango pamoja wa usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji katika bonde. Nne, kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji. Tano, kubuni mkakati utakaowezesha kuongeza mapato ya bodi. Na sita, kununua magari na vitendea kazi vinavyohitajika. Sote tunatambua kuwa maji ni uhai, maji ni bidhaa ya kiuchumi, maji hayana mbadala. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunalinda, tunatunza na tunahifadhi vyanzo vya maji kwa maendeleo endelevu. Hivyo naagiza bodi za maji nchini kusimamia sheria na kuchukua hatua kwa wale wote wanaovunja sheria, ikiwa ni pamoja na wale wanaochimba visima bila ya vibali, wanaofanya shughuli za kibinadamu kwenye hifadhi za vyanzo vya maji na wale wanaotumia maji bila ya vibali. Yote kuendelea kuboresha mifumo ya ukusanyaji na uchakataji wa takwimu, kwa kuwa hii ndio uti wa mgongo wa usimamizi wa rasilimali za maji. Una wakurugenzi wengi sana. Shinu anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri sana, anaweza kazi yake. Shinu anaipenda kazi yake. Ha? Sio tu kuipenda kazi yake, anayajua majukumu yake. Ha? Kuna watu unaweza ukawateua, yani bado akawa anajiuliza, hajui yani nini cha kufanya. Yani unampa nafasi lakini majukumu yake hayajui. Huwezi ukawa afisa bonde wewe unashinda asubuhi mpaka jioni unachezea laptop ofisini. Wewe si afisa bonde.
Muundo huu ni kutekeleza matakwa ya sera, na sera inatutaka tutekeleze au tusimamie rasilimali za maji kwa kutumia usimamizi shirikishi au usimamizi wa pamoja, tunaita Integrated Water Resources Management. Ndio sera inavyotuelekeza na mfumo ambao tunautumia katika kusimamia rasilimali za maji. Sasa usimamizi shirikishi unaongozwa na misingi mikuu minne.
Msingi wa kwanza ni kwamba maji yanaweza kuisha. Wanasema water is finite. Kwa hiyo kama yanaweza kuisha, maana yake ni kwamba inabidi tuyatunze, tuyalinde ili yasije yakaisha, kwa sababu maji haya yalikuwepo huko nyuma na kuna sehemu yameisha, lakini vizazi vijavyo pia vinayahitaji. Kwa kizazi cha leo tukitumia maji yakaisha, huko mbele watakuwa wanafukua makaburi yetu, wanasema hapo hawa watu walikuwa wanafikiriaje? Kwa hiyo huo ndio msingi wa kwanza.